1 2 1. 1 2 1. Yes. Ewana, naomba kumtambulisha Mkubwa Show kama mshindi wa pili kupitia tamasha kubwa la Tulia Street Talent Competition 2023. So huyu ni mshindi wa pili kwenye tamasha hilo. Yeah man. Bwana, mambo vipi?
Bwana safi safi.
Unyama ni mwingi.
Baridi barafu.
Yeah. Na kuona sema umepoa.
Niko na vibe. Au sio?
Umepoa.
Nimepoa.
Yeah, umependeza sana by the way.
Ile zawadi haikuwa bure. Yaani mama aliweka fungu nikaona nichukue viwalo, unajua mambo yangu haya, vitu vangu, vitu vangu.
Sasa sema wanangu wa Mbeya sana. Unajua wameniambiaje? Au pige chini, acha tu basi, au acha tu. Karibu sana kwenye stage Mkubwa Show.
Asante sana.
Lakini pia hongera kwa kuwa mshindi wa pili kwenye tamasha la Tulia Street Talent Competition 2023.
Bana, shukran sana.
Yeah, karibu sana.
Asante. Kabla sijaendelea kwamba niweze kushukuru uongozi mzima wa taasisi ya Tulia, uongozi mzima, lakini pia nimpongeze kwa mama Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa kuandaa mashindano haya makubwa sana ya kuibua vipaji vya vijana. Katika hilo naomba niweze kumpongeza sana. Lakini pia nipongeze viongozi kama nilivyosema ambao hawalali mchana na usiku kuhakikisha kwamba lile tamasha lilienda sawa bin sawia. Kwa kweli mimi natoa pongezi kubwa sana kwao. Ya, jamani habari? Baridi barafu. Bana, salamu yetu ni ile ile. Mwambie jirani yako madini. Mwambie jirani yako huenda hajasikia, mwambie tena madini. Niko na vibe. Naomba nitambue wenye mikono. Lakini naomba nitambue wenye furaha. Ninginia hivi. Basi wenye furaha tupungiane mikono na wenye mikono tupungiane furaha. Barikiwa sana. Katika vitu ambavyo kwa kweli nashangaa, mimi kwetu ni Makete. Na msishangae tu kwa hivi hivi nilivyo. Unajua najivunia kuwa mtu mfupi. Makete tumejaliwa vimo fulani hivi, vimo vya mbuzi, yani vimo viwagi virefu sana. Yaani unajua mtu mfupi hata akidondoka hawezi kuumia. Ni kwa sababu anakuwaga yuko karibu sana na ardhi. Kule kwetu Makete kuna baridi. Alafu kuna kuaga na huo ukungu. Ukungu wa kule Makete acha. Kuna siku moja tumetoka Mbeya tunaenda zetu na nilie kule Makete. Tulipofika Kikondo kulikuwa na ukungu acheni. Yaani imetokea ule ukungu ni mkali mpaka dereva hatumuoni ila gari linaenda. Gari lilienda, lilienda. Tulipofika tumekaribia tukashangaa mikono inashikilia steering hivi. Inashikilia hivi. Acheni. Makete jamani kuna baridi na ukungu asikwambie mtu. Ilifika sehemu wakati gari liko mbali linakimbia, ilifika sehemu hadi kondakta tumemwacha nyuma. Ikabidi kondakta achukue punda kutufukuzia njiani. Jamani Makete kuna maajabu acheni. Hiyo kama haitoshi, lile gari wakati tunaenda limeenda. Kuna muda kama abiria tukastuka, tukaona hapa kama tunapigwa. Ikabidi tumuombe konda aangalie usalama wa gari, akatoka nje. Kuangalia kutoka nje, kumbe tumestaki juu ya mti gari. Acheni. Uo, yani jamani Makete acha. Kipindi fulani rais wetu alikuwa ameenda kuhutubia kule Makete. Makete kuna baridi mpaka lile baridi ilifitinisha sauti ya mheshimiwa ikawa haitoki. Ikafika sehemu anasema CCM oye. Yaani ile sauti ikasema CCM oye. CCM oye. Baridi ni kali. Hiyo kama ikuishia hapo, kuna siku moja nilikuwa nimeenda kuhemea vitu sokoni. Nilipofika njiani nimekaribia kwenye kile kijiji, nilikutana jamani na ukungu. Ukungu ulikuwa ni mkali kiasi ambacho sioni watu. Nasikia tu sauti, nyanya kwa 200, maparachichi kwa 300, nyanya mboga pale kamata mboga, acheni. Makete kuna baridi asikwambie mtu. Kuna muda nikawa na imagine tu, nikawa nawaza, sijui vigezo gani huwa vinatumika mpaka mtu anakuwa mtangazaji wa mpira. Sasa nikawaza mfano mtangazaji wa mpira angekuwa na kigugumizi, sijui ingekuwaje. Kuna muda alafu sasa nika imagine tena Huo mpira uusikilizie redioni. Kuna muda nahisi tungekuwa tunapishana na matukio. Kumbe ni kipa ameshika mpira. Yaani mpira ungekuwa unaenda unaenda unaenda. Kuna muda unaona sasa hii sasa huyu achezi na nafasi, huyu mtangazaji atupotezi. Kuna ndugu sisikii go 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 go. Ile anakaribia kusema goli. Yaani mwamba anavuta mpaka hadi mpira unaisha ndo anakuja kusema go, go. Yaani kuna muda nikawa na imagine tu. Kuna muda nikawaza tena kwamba sijui ingekuwaje kama dunia ingekuwa inazunguka. Yaani ingekuwa inazunguka. Imagine tu kwa mfano uko zako Ileje, ghafla dunia imezunguka, uko zako Marekani unakula bata. Hii ingekuwa nzuri kidogo. Kuna muda kwa mzungu sijui ingekuwaje, ingekuwa ni tofauti. Unakuta mzungu yuko zake Marekani, dunia imezunguka, yuko Mbeya. Sasa basi nafuu awepo kwenye mitaa mizuri. Unakuta yuko zake Ilolo. Kama tunavyojua Ilolo msimu wa mvua kuna mafuriko. Mzungu amelala zake usiku vizuri tu, anaamkia kwenye diaba, anaogelea maji pale juu, anapiga mbizi. Hii ingekuwa ni hatari. Kuna muda mzungu hadi angekata rufaa arudi zake Marekani. Nika imagine tu dada uko zako Mbeya, na Mbeya una enjoy maisha fresh tu katika dunia kuzunguka kwenye mzunguko wake ukazunguka. Yani kabla ya kuzunguka, mwanadada, nikiongea na wanawake mnanielewa. Unakuta mwanamke upo kwenye mzunguko wako na mzunguko wako umeenda vizuri tu, japo ulikuwa na changamoto ya milima na mabonde hapa na pale, maumivu na nini, baadaye ukamshukuru Mungu. Wadada mnanielewa. Ghafla dunia ikazunguluka ukaenda Dar. Kwenda Dar unajikuta unaanza mzunguko na upya. Kuna namna unaweza ukalia. Yaani ukikumbuka maumivu inauma. Yaani unaweza ukalaani mzunguko. Hiyo kama haitoshi, nikaendelea kuwaza tu. Kuna muda nikajifunza kwenye maisha target ni muhimu sana. Watu tunaosoma Biblia tunakubaliana. Daudi alimpiga Goliati na lile jiwe. Sasa kuna muda una imagine Goliati alikuwa ni giant mrefu, ana mwili, ana nguvu. Hivi ushawahi kuimagine mfano Daudi angemkosa lile jiwe Goliati? Ushawahi kuwaza Goliati kitu angemfanyia Daudi? Jamani, ni shida. Acheni. Kuna muda nikaendelea tu kuwaza. Juzi kati nilikuwa nimetembelewa na huyo mpenzi wangu mmoja. Kiukweli tunapendana sana. Japo kuna muda mwanamke yuko serious, yani mpaka ananiogopesha. Yaani mwanamke ana upendo mkubwa kuliko mimi. Basi akaniambia, baby nitapita hapo, napokuwa naenda nyumbani nitapita hapo siku mbili tatu. Nikasema haina shida, karibu. Basi amekaa. Siku ya kwanza nimeenda kazini, nimerudi, mwanamke ametengeneza masontojo mpaka ananiuliza, baby utakula ndo ule au ule ndo utakula? Nikasema mapenzi si ndo haya. Safi kabisa. Siku ya pili aliniogopesha, mwanamke alikuwa serious kuliko mimi. Mwanamke alisema anakaa siku mbili tatu, lakini ile kitu ilinitisha. Narudi kutoka nyumbani, mwanamke amenunua vyombo vya ndani. Narudi mwanamke amenunua masofa, vyombo vya ndani, TV. Yaani nikasema huyu mwanamke anaondoka leo kweli huyu? Yaani acha. Hiyo kama haitoshi, mwanamke akatengeneza ukaribu na mama mwenye nyumba. Mimi mama mwenye nyumba sipatani naye, lakini ananoga mno. Mpaka ili nimekaa naye usiku akatoa wazo, baby, mimi naona tunahangaika sana swala la kodi. Unaonaje tungelipa kabisa hii kodi ya miezi misita ili tusiteseke kabisa? Nikasema ulipe kodi na nani wewe? Wewe si unapita tu mama yangu. Yaani mwanamke amekuwa mbunifu, anatengeneza hadi matuta ya mboga mboga. Nikasema hivi kuna kuondoka kweli hapa? Nikasema hii ni hatari sana. Hiyo kama haitoshi, baadaye kitanda hakijawahi kuzaa alamu, basi tukabahatika mtoto mmoja. Yule mtoto jamani, nimemfananisha mpaka kuna vitu vinamwathiri. Mimi kuna muda huwa sisikii vizuri, lakini mtoto wangu yeye ndo asikii kabisa. Unaweza ukanimuita Toto, anakuangalia tu. Toto, sema mtoto ni wa miezi tu. Mimi kuna muda siwezi kula chakula bila pilipili, lakini mwanangu ana miezi tu, hawezi kunyonya bila pilipili. Acheni. Asanteni jamani.